Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, vipindi vya dua, nyiradi, adhkari kwa ufupisho. Leo tena kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tumekutana, na kukutana kwenyewe ni katika kheri. Umeona kama vile Mwenyezi Mungu anavyotuhusia kwamba tuhusiane kheri. Sasa na mimi hapa nina mawili matatu ya kukujuza wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa. Leo tutaangalia katika kitabu chake Mwenyezi Mungu mtukufu katika sura ya 17 hii, Surati Israil. Hii Surati Israi ina khawasi nyingi na habari kubwa, lakini sisi tutajikita katika ile aya moja tu, ile ya mwanzo ile ambayo Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Subhanalladhi asra biabdihi laylan minal masjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Inshallah hapo ndio tutajuzana kwa mwenye kufanya uradi wa aya hii. Mashaallah, atastaajabu sana. Ni kwamba kwa mtu kama unatatizika na makazi, bimaana unahitaji kubadilisha makazi, Mwenyezi Mungu akuruzuku nyumba mpya au akuruzuku makazi ya kudumu ya kukaa na kustarehe. Kwa wewe labda makazi yako ni ya kupanga, Mwenyezi Mungu akubadilishie uwe mmiliki wa makazi, bimaana uwe na nyumba. Basi aya ya kudumu nayo ni hapa. Hii aya utakuwa unaifanya baada ya swala alfajir, unaisoma mara 33. Aya ya kwanza ya sura ya 17, Surati Israi. Umeona? Kwa ndio kila baada ya swala alfajiri wewe utakuwa unaisoma hii aya mara 33 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa maajabu yake Mwenyezi Mungu na kwa siri alizoziweka Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu, hususani katika hii Surati Israi aya ya kwanza. Mashaallah. Yaani kama vile Mwenyezi Mungu alivyomtoa mtume wake mtukufu katika nyumba yake na kumpeleka katika nyumba ya Yerusalemu kule, na wewe pia ndivyo atakavyokutoa katika nyumba ya kupanga, umeona, au nyumba ya zamani, halafu atakupeleka katika nyumba mpya. Umeona? Cha msingi ni kudumu. Dumu na hii aya kwa uchache siku 40, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuruzuku pasina kutarajia. Umeona? Wewe nakushauri udumu na hii aya, Subhanalladhi asra biabdihi laylan minal masjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mtukufu atakuruzuku makazi, tena makazi yenyewe yale ya kudumu, sio yale kwamba umepanga baada ya miezi 6 inabidi tena utafute nyumba nyingine tena uhame. Yaani bana, unatoka nyumba ya kupanga unaenda kwenye nyumba yako mwenyewe ambapo ndio utakaa hapo ima na familia yako na makazi yako yataendelea hapo mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapokuwa ni mwenye kukuchukua. Kwa ushauri wangu na msisitizo wangu mkubwa hususan kwa sisi ambao tunaishi katika majumba haya wenyewe, basi cha msingi tudumu na hii aya. Kila baada ya swala alfajiri tunaisoma mara 33. Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na kwa utukufu wake na kwa shani zake ataturuzuku nyumba hiyo. Ni piga ua galagaza, yani haina kona kona, wala usiwe na shaka. Yeye mwenyewe amesema katika kitabu chake kuna shaka. Sasa kwa nini si tutie shaka? Na huku mwenye kitabu mwenyewe amesema hakina shaka. Kwa hiyo na wewe nakushauri na kusisitiza, fanya hivyo, inshallah utapata lile ambalo limekusudiwa na ulilotarajia. Kwa ndugu zangu mtazamaji na mfuatiliaji hivi vipindi, nikuage, tutaona katika Kipindi kingine kijacho. Hapa tuko katika maandalizi ya vipindi vijavyo. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 6 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.